Afya.
Wapi?
Wewe unaitwa nani?
Hawa.
Nani jina?
Hawa.
Sawa. Unatokea wapi hao?
Bungoni.
Wapi?
Ilala Bungoni.
Ah, Bungoni. Ah, mtani kwangu pale kabisa. Mimi Bungoni kwa hapa. Bungoni, Sharif Shamba, si ndio hapo hapo? Safi. Nani ambaye unatamani kumuona leo hapa ndani?
Wote natamani kuwaona.
Nataka mzaji wako pendwa. Japo wewe jezi una.
Aziz Ki.
Aziz Ki. Okay. Kwa hiyo ukimwona Aziz Ki wewe roho yako kwa wapi?
Kwatu kabisa.
Una mahaba na Azizi.
Yes, yeah.
Mwingine?
Huyo huyo ndo nampenda sana. Sio umeniuliza huyo?
Wewe umekuja leo angalia kumuona Azizi tu.
Huyo sema Chama, huyo huyo.
Okay. Hivi mfano mpata nafasi ya kumuona Azizi, labda Azizi ndio huyo hapa. Unamwambia nini?
Tulia tena wapange.
Mfano umemuona Azizi hapa utamwambia nini?
Nitamwambia kile ambacho anapenda.
Ndio kiseme hapo unachokipenda.
Mpaka nimuone ndo nitasema.
Hebu imagine huyo ndo Azizi anayeshoot. Au huyu sie. Azizi. Mambo vipi?
Poa.
Yeah, nani?
Leila.
Leila. Ah, mashallah, jina zuri kama mamangu mdogo. Ah, cheka vizuri. Sawa. Nani ambaye unatamani kumuona leo kwenye kilele cha Yanga Day?
Nataka nimuone Boka, nataka nimuone Chama mpya wa Yanga, nataka nimuone Aziz Ki mwamba mwenyewe kabisa. Nataka nimuone Baka, Mwamnyeto, Sure Boy, Mudathiri, wote nataka niwaone.
Yaani kifupi wewe timu nzima unaitaka.
Yaani timu nzima naitaka.
Sawa. Amna leo mnashinda ngapi? Kwa haraka haraka sana.
4.
4. Wanakaa 4.
4.
Alafu mkitoka hapa mwenzako amecheka, amini njoo njoo. Wewe uamini kama ni 4?
Hamna, nimefurahi tu avongea.
Au sio Yanga?
Yanga huyo.
Mbona ana jezi? Hata yule mwenzangu pale ana jezi. Wewe usikimbie, njoo bana huko. Njoo bana dada wa Bungoni. Huyu anawasubiri mjomba na bana. Mbona nyinyi wawili hamna jezi?
Yani
Mmeamua
Tusivae.
jezi zipo ila tumeamua tusizivae.
Kwa nini? Kwa nini?
Tukija hivi inapendeza. Hata tukirudi tukivaa tukitamba pia sawa. Jezi zetu hatuna hofu.
Mna hofu, mimi nimegundua mna hofu.
Hatuna hofu.
Labda ikitokea mmefungwa mnatokaje?
Ushasema matokeo unakubali matokeo. Ukifunga unakubali, ukipokea unakubali. Yote alhamdulillah, matokeo ni matokeo. Hatuwezi kupinga.
Mliona watani zenu jana?
Tuliwaona.
Uliona watani jana?
Tuliwaona.
Uliwaona. Tamasha lao lilikuwaje?
Ilikuwa Yes.
nzuri. Nzuri. Ah, ni wazalendo.
Ilikuwa poa sana.
Bana mjomba njoo. Njoo hapa mbele. Wewe ndio uko nao ndugu yangu. Siwezi kutupa. Bana ngoja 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 Mnyamwezi. Bana. Umetoka nao sehemu moja.
Ya.
Hapa kuna shemeji na marafiki zake au dada zetu?
Wote dada zangu hao.
Dada zangu. Umeolewa?
Wote wameolewa, wote wana waume zao.
Ah, umenitoa mchezoni wewe.
Serious.
Mtoa.
Hamna, wote wameolewa ndugu yangu.
Mnyamwezi amenitoa.
Hamna, wote wameolewa.
Ah, umenitoa.
Hamna. Serious, wameolewa.
Ah, mume wake yuko wapi? Mume wake yuko wapi? Mume wake yuko wapi?
Huyu ni dada yangu. Ushanielewa? Huyu dada kashaolewa. Wale rafiki zake pia wote wana waume zao wanaishi nao. Ushanielewa?
Kwa hao wana wamekuamini wewe.
Lazima niamini. Sasa mimi si ndo shemeji sasa. Mimi ndo kila kitu.
Sawa.
Kwa ndo hivyo nimekuja dada zangu kuja kufurahi.
Sawa. Kwa upande wako nani ambaye unatamani kumuona leo?
Bwana mimi Farid Mussa bwana.
Farid Mussa.
Mimi Farid Mussa ndo mwanangu.
Bana wewe ni mtu wa kwanza kutaja hilo jina tangu nimeanza kuuliza hili swali.
Ah, mimi bwana namkubali sana Faridi bwana. Best feature.
Wanamuita Swahiba.
Swahiba shehe.
Unamkubali sana.
Mkubali sana.
Bana hii hapa bwana.
Oh, haina noma.
Sasa dada zako wewe kisha unaingia salama.
Ah, wewe yani Ah, sana ukataa bwana.
Sema swala ulivyonikataa.
Hamna, mimi sikukatai mwanangu. Oh, haina.
Haya, kwa herini. Namna ile. Safi. Bana tuko Benjamin Mkapa. Tuko njoo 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 kuongea na bana njoo. Ubuntu boss. Bana ngoja ngoja ngoja.
Mbona wantenga?
Bana.
Yeah.
Uzi wa Yanga hamna.
Ndio.
Umetupia huu.
Ubuntu Ubonto.
Kwa nini?
Hawa ni ndugu zetu japo wametunyima goli letu, lakini hawa ni ndugu zetu ambao tunawakubali sana.
Okay.
Kwa hiyo Ubuntu Ubonto na wananchi ni kitu kimoja.
Na ndugu nao. Mimi sikuwahi kujua.
Ndio tuna ndugu nao hawa, ndio wana wetu. Sisi mahasimu wetu ni hawa wanajiita wekundu wa Msimbazi hawa.
Ambao jana walikuwa na tamasha.
Ah, tamasha gani ile tamasha na msemaji anaongea kana tangaza taarifa habari.
Anaongeaje msemaji wao?
Ah, msemaji wao anakwambia nimekuja kumtangaza samanini, kabla ya yote jamani, tunaomba tumsamee, tunamleta kwenu Kibu Dennis. Sasa mtangazaji anatangaza vile. Subiri ufike leo kwa Mkapa ndani, utamsikia fundi wa usemaji anavyosema tu ile wananchi.
Kama wewe ndo mtangazaji sasa unatambulisha wachezaji wewe mwana.
Mimi ndo mtangazaji namtambulisha mchezaji sasa wa Yanga pale.
Weka maneno. Labda Aziz Ki.
Naanza na Stephane Aziz Ki.
Twende zetu.
Wananchi, tunakuja na mtangazaji, mchezaji mashuhuri kabisa kutoka Young Africans, namleta kwenu Stephane Aziz Ki.
Bana Ahmed ya kuwezi.
Kama mbele.
Ahmed ya kuwezi.
Hatuwezi kutuletea sisi mtangazaji anaongea kama anatangaza taarifa habari. Anatakiwa aje mtangazaji kama Haji Manara, akija anazizima.
Sawa baba.
Da Young Africans yote pale inasimama. Dar es Salaam yote inazizima. Anaposema tu wananchi, watu wote wanainuka hivi. Sawa.
Mwanangu.
Haina noma mzee.
Sema jezi iwepo sasa.
Haina shida, usijali, jezi ipo na itavaa. Hakuna noma, usijali, jezi zipo nyingi sana.
Sawa sawa.
Tutavaa mzee.
Bana mzee wa masuka. Wewe mzee wa masuka wewe. Njoo njoo mwanangu tumfukuze. Ndio tuweke bana hiyo kata simu. Tuko kwenye leo ni siku yenu.
Nipo na Mpenja hapa, geti la Yanga hapa.
Upo na nani?
Niko na Mpenja. Hey, mzee mwenzangu William Simba.
Ongea na mzee mwenzio.
Eh bwana nakuja. Eh bwana niambie.
Ushamalizana mzee mwenzio.
Shwari kabisa.
Kama kawa.
Ah, mimi mzee mwenzangu.
Bana jua kali, shuka kubwa, jezi nyeusi.
Eh.
Jua kali, shuka kubwa, jezi nyeusi.
Nilishawaambia unapoliona hili shuka ujue na sababu yake.
Yeah.
Hili shuka lina IC. Hili shuka lina kiyoyozi. Hili shuka lina yani madokodoko yote ya kufanya kwamba wewe ujisikie uko fresh. Haya sasa ukiniambia una jezi nyeusi umeona natoka jasho?
Jasho hamna.
Mkavu.
Ndio ujue kabisa kwamba sisi wana Yanga sisi tuna burudani yetu. Ushaelewa? Na ndio maana tunaambia kwamba kitu kimoja, ili shuka ni la mchana, sio shuka la usiku.
Ya, okay. Kwani usiku uvai?
Usiku ile hapo ulali.
Baridi kali.
Yaani baridi kali.
Inapenya. Okay. Bana, nani ambaye leo natamani kumuona?
Wachezaji wale wapya 6 ndio natamani kukosoa, wengine tayari wanajua utamu wa goli 5 wanao. Ila hawa 6 ndio nataka niwaone kwenye combination ya tarehe 8 wanataka kufanya kitu gani?
Wanaingiaje kwenye mifumo? Wanapenya penya vipi?
Kwa sababu tunataka tufanye kitu kimoja surprise hiyo hapo na kuibia siri. Nataka tunafanya surprise yule Duke Abuya, alafu na Chama, alafu na Baleke, alafu na Dube, alafu na Azizi Andambwile, alafu na Boka, alafu Boka, wachezaji 6. Tunataka waanze, alafu ndo uangalie jinsi mfumo unavyo. Nakwambia hiyo tarehe 8 hiyo.
Bana za ndani hizo.
Hizo za ndani na nakwambia.
Umenipenyezea taratibu.
Yani hiyo so ndo maana sijatoa sauti. Sijatoa sauti kwa sababu hiyo kimya kimya, usimwambie mtu.
Kimya kimya. Sisemi.
Usimwambie mtu.
Na kuahidi sisemi.
Kwa hiyo ina maana sasa ukiangalia huo mfumo wa tarehe 8 huo wa tarehe 8, alafu wale ndo wasema kwamba je, utatoa utoi? Utatoa utoi? Utatoa utoi? Alafu tunaingizia kale baada ya wakiona kwamba Chama kishika mpira tu, tayari wanaongeza kawimbo. Chama akatoa mpira kampa Maxi kaiomba tena.
Bana hongera sana.
Yaani Dube akichukua mpira, Dube kachukua mpira kampa Baleke kaiomba tena. Aucho kachukua mpira kampa Mdasi kaiomba tena. Kwa hiyo ina maana sasa sisi tunaenda kwa burudani ambao kwamba tunajua kabisa tunaenda kufanya kitu gani. Hii ni tamasha la wananchi, hii ni siku ya wananchi, hii ndio siku ambao wanachama wanasikia kwamba wanakuja kuangalia malipo yao ya kadi yanaendaje.
Okay.
Ushaelewa? Ndio wanakuja kuangalia malipo ya kadi yanaendaje. Sasa ndio utambulisho wao unakuja kuona, jamani, kadi zenu mlizozilipia kwa mwaka huu zawadi yenu ni hii hapa. Ndio tunaenda nao tarehe 8, tukitoka tarehe 8 tunaenda nao kimataifa, tunampiga mtu goli 10, tunarudi, tunamsubiri mwingine anakuja.
Sawa. Hongera mzee Mashuka.
Asante, asante, nashukuru.
Utaratibu wa kuingia ushaanza kule.
Wewe tayari usije ukanichelewesha.
Ukatafute nafasi mapema. Sawa baba.
Kama kawa dua sana.
Dua. Sana. Una jezi.
Yes,
Hapo tu ni sababu ya kutokujua wewe chama gani.
mimi mwananchi hasa jezi tarehe 8 inshallah roho zikiwa hai.
Utakuja nayo.
Lazima nije nayo. Nimevuka maji, nimetoka Zanzibar, nimeingia boti ya saa 3.
Saa ngapi umeingia? Umeingia saa ngapi? Saa 3. Umepania?
Lazima nipanie. Lazima nipanie. So unajua tena.
Sawa. Nani ambaye leo unatamani kumuona?
Leo natamani kumuona Aziz Ki Stefan.
Ndio ambaye kufanya umetoka Zanzibar umekuja huku.
Sasa hakuna mwingine wa kuja kumuona zaidi ya huyo.
Bana hongera sana.
Basi okay, poa poa.
Enjoy. Muda wa kuingia huo.
Haya.